Habari za mchana, mimi naitwa Lusajo. Niko hapa kuwakilisha Viongozi Generation. Sisi ni kampuni ambayo tunajihusisha na masuala ya events, pia na management, yeah, tuna manage talents na watu wa sports pia. Lakini kikubwa tulicho nacho leo, tuna event tarehe 22 Disemba hapa Kidimbwi. Ni event ambayo inahusisha vijana kama jina lake linavyosema, inaitwa TikTok All Stars Party. Inahusisha vijana age kuanzia miaka 18 mpaka 30 mpaka 35. Na kwenye hilo kundi la vijana pia tuna kundi pia la wanafunzi wa vyuoni na ambao sio wa vyuoni. Ni party ambayo ni ya kufunga mwaka na malengo kubwa ya hii party ni kukutanisha stars wa social media, TikTok, Instagram na social media zingine. Kwa kuwakutanisha wao na fan base yao, kwa sababu fan base wanakuwa hawajawahi kuwaona, labda wanaona mitandaoni mara nyingi. Kwa hiyo hiki ndio kipindi ambacho watu wanatamani kuwaona mastaa wao. Kwa hiyo ni party ambayo kufunga mwaka, just a party, yani hakutokuwa na kitu kingine. Lakini hiyo party itaongozana na vitu kadha wa kadha, ikiwemo kutakuwa na beach soccer ambayo itafanyika kuanzia saa 11. Kutakuwa na stand up comedy, kutakuwa na awards, tutatoa awards recognition kwa influencers na TikTokers waliofanya vizuri mwaka huu in terms of numbers na in terms of numbers wa followers or viewership na in terms pia of number of endorsement ambazo wamezipata. Kwa hiyo kutakuwa na recognition ambayo tutatoa siku hiyo hiyo, lakini pia kutakuwa na music performance kwa A-list artist kabisa hapa Tanzania. Lakini mwisho kabisa kutakuwa na music DJ, kutakuwa na party sasa yenyewe ambayo itakuwa mpaka asubuhi. Kwa hiyo mimi nipo hapa kuwakaribisha wote mashabiki wa hawa stars wa TikTok, lakini pia wote ambao mnapenda kupati, kwa sababu Kidimbwi tunaijua ni sehemu nzuri kwa kupati, na tumechagua siku ambayo nadhani watu watakuwa na muda, ni siku ambayo watu wanaweza wakajiachia, ni siku ya Ijumaa ili Jumamosi waendelee kufanya vitu vingine, ndio itakuwa tarehe 22, na tickets zitakuwa zinapatikana kuanzia siku ya Jumatatu. Tutatangaza vituo ambazo tickets zinapatikana, lakini pia tutakuwa tunatoa updates tofauti tofauti namna gani ambavyo sehemu gani tutafika kwenye tickets. Sasa pia tuna mpango wa kuingia mavyuoni kufanya activation tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani kwa sasa tuanzie hapa. Hapa niko na baadhi ya TikTokers ambao wanafanya vizuri mwaka huu, mwaka jana, watu ambao hata mitandaoni wamekuwa na namba nyingi sana, sio TikTok peke yake, hata kwenye social media zingine wamekuwa na namba nyingi na wameweza kupata fan base kubwa na wanashiriki pia kwenye tasnia tofauti tofauti, kwenye music, kwenye nyimbo za wasanii tofauti kutokana na ukubwa wao. Kwa hiyo kwa kuanzia kushoto niko na Luvani. Luvani pia naye ni artist, lakini pia ni TikToker ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia yeye mwenyewe ni msanii wa muziki. Lakini anayenifuata ni Nice Wise. Nadhani kila mtu anamfahamu Nice Wise, ni mtu ambaye nadhani huu mwaka jana ameweza kupata fan base kubwa sana kutokana na activities zake ambazo anazifanya TikTok. Niko na Yombo Msukuma. Uwaga hii ni identity yake, kwa apendai kuionyesha. Lakini nadhani watu wa TikTok wanamfahamu kwa sababu mara nyingi waga anatumiaga animation ku present sanaa yake. Kwa hiyo yeye anafanya sana comedy, yuko kwenye platform tofauti tofauti, lakini kwenye TikTok ni Yombo Msukuma. Lakini mwisho niko na Suri ambaye pia ni anafanya vizuri kwa sasa na tangu mwanzo pia naye ana fan base yake kubwa, amefanya challenge nyingi tumemuona. Kwa hiyo nadhani kwa sasa tuko na jeshi hili, lakini tuko na watu wengi sana ambao hawajafika. Tuko na Collins Alkaim ambao leo hajafika kutokana na changamoto tofauti tofauti na wengine wengi, kwa sababu Platform hii inahusisha watu wa tasnia nne. Kuna comedians, kuna dancers, pia na musician na watu ambao ni influencers wa kawaida ambao wamekuwa wanafanya challenge tofauti. Kwa naomba nimkaribishe kwanza aliyekuwa pembeni yangu, Nice Wise, ataanza kuongea nini alichonacho na nini ataofa hiyo tarehe 22, na wengine watafuata.
Yo, habari zenu, I hope you guys mko poa. Kwa majina naitwa Nice Wise, ni influencer na unaweza ukaniona sana sana kwenye mitandao ya TikTok, Instagram ama kwenye vigig tofauti tofauti, vinyimbo nyimbo hivyo. Lakini tuachane nayo, lengo ni this party ambayo ni sorry, ambayo ni TikTok All Star Party ambayo itakayofanyika tarehe 22. So ningependa kuwakaribisha watu wote. Je, unapenda kuona ma TikTokers? Unaona kwenye simu yako, unatumia mtandao wa TikTok, unatumia Instagram, unapenda ma comedians na ungetamani kuonana nao, ungetamani kuvibe nao, kupiga nao bata, kucheza nao mpira, labda kufanya vitu tofauti tofauti, basi wangu usimisi tarehe 22 Disemba ni party ya funga mwaka ya TikTok All Star Party. Kiwa na wasanii wakubwa ambao unajua wewe, bado hatujawataja, lakini oya, itakuwa bang bang gang gang.
Mimi nilikuwa napenda kuambia mwenye simu yoyote anaruhusiwa kuja, inayoingia TikTok yoyote yenye bando yenye uwezo, yani yoyote, na machela zipo. Kwa hiyo njoo ushabikie mtu wako na ulewe. Kwa hiyo kama unalewa juisi, lewa binukia kule, kuna mchanga, kuna maji, ukitaka kujiua jiue, hakuna atakaye kushika. Muhimu tarehe 22 ndio hii hapo takuwepo, ni party. Ulisema party? Party.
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 Hiyo wengine wasukuma ni party itakuwepo jamani. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Suli, nafahamika Sultan au Suli Boy. Bwana, kwa kujazia jazia tu, tarehe 22 ni party kubwa ya ma TikTokers. Kwa hiyo wewe kama fans wangu mimi, fans wa Suli, wa Nice Wise, fans wa Luvani, fans wa TikTok kama fans wa kwenye mitandao ya kijamii, tunakukaribisha sana tarehe 22, usikose. Itakuwa ni show kubwa ya funga mwaka. That's it.
Bwana, kwa majina anaitwa Lukman almaarufu kama Luvani ama Alhabibi Luvani jini Mahaba. Niwaambie tu sina mengi ya kuongea isipokuwa nakaribisha watu wa Mombasa na kila sehemu Zanzibar kwetu. Hii party ni ya kwetu sote, muje kuona vitu vizuri kutoka kwa watu ambao mnawafuatilia, mnapenda vitu ambavyo wanavifanya. Ni hivyo, sina mengi ya kuongea, ila msubiri tu performance yangu kama Alhabibi Luvani. Nimemaliza, sina mengi ya kuongea.